Mambo vipi mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch, inatumai kabisa uko good na unazidi kufurahia day yako hii hapa kabisa. Mimi leo nimekudondoshea story ambayo inamuhusu mdada ambaye amemshikilia kunako msanii ama star mkubwa sana wa Bongo Flava, nyota maarufu kama Nasibu Abdul Diamond Platnumz, na mdada mwenyewe si mwingine ni Tanasha Donna Oketch, mdada ambaye ametokea kule nchini Kenya. Tunafahamu kabisa, unajua bana, binadamu ni binadamu tu, na binadamu wakiamua kukuandama na kuandama sana sana wabongo. Wabongo ni hatari, ni fire, na huwa hawakosi la kusema lolote lile juu ya chochote kile ambacho kinakuandama wewe. Wataibua yote ambayo wanayofahamu, wakijua tu kwamba kuna kasoro ama wakiwa na dodosa dodosa tu kwamba kuna ambacho bana sasa hivi kinaendelea katika maisha yako, basi wao wanakutungia tu, as long as wana picha caption wanaandika wenyewe. Mimi nimekudondosha story ambayo inamhusu mdada Tanasha Donna Oketch kulingana na alivyoweza kufunguka. Tunafahamu kabisa moja kati ya skendo ambayo ilikuwa inamwandama Tanasha Donna Oketch wakati akiwa mjamzito kabla hajajifungua, maana aliweza kujifungua special day kabisa, siku moja ambayo baby baba wake naye pia aliweza anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. Hivyo basi watu wakawa wanafunguka mengi sana, kwa nini mdada Tanasha Donna Oketch hajajifungua mpaka sasa hivi? Oh, vipi labda yule mtoto alikuwa si baraka, si unajua tena si majaliwa. Lakini kumbe watu wanazungumza tu kwa sababu wamepewa midomo bana, hivyo ni lazima tu walonge lile ambalo wao wanaona ni sahihi. Ila kwa mdada Tanasha Donna Oketch alitulia kinoma noma, hakuweza kufunguka lolote lile ambalo lilikuwa linamuandama kwa wakati ule pale. Yeye akastiki akawa cool kabisa, hakuzungumza lolote juu ya hayo yote ambayo watu walikuwa wanaongea. Ndio maana watu wakawa wanazidi kumsifia sana mdada Tanasha Donna Oketch ya kwamba ni moja kati ya mdada mzuri sana ambaye huwa anatulia, na katika majibu yake huwa hakurupuki. Anatafuta kabisa siku ambayo imetulia, imekaa mkao, watu wameshapotezea kabisa, alafu ndo anatoa majibu. Hivyo ameweza kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanamdisi na kusema ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch ameweza sijui kuchoma sindano ili asipate uchungu, amezuia uchungu na wameweza kuforce ile tarehe ya kuzaliwa, ama aliweza kumzaa mtoto yule basi wakamficha. Kwa hiyo wamesubiri siku ambayo Diamond Platnumz amezaliwa ndio waweze kuweka hadharani ya kwamba ameweza pia na yeye kujifungua hiyo siku, lakini uongo, alikuwa ashajifungua day long time ago. Lakini yote hayo ameweza kuwaziba midomo wale ambao walikuwa wanafunguka na kuzungumza wasiojua kwamba mdada Tanasha oh, imepanda imeshuka imeteremka. Hivyo basi mdada Tanasha Donna Oketch ameweza kulazimika kabisa kuzima skendo hiyo hapo ambayo ilikuwa inamfuatilia kwamba eti amedanganya tarehe ya kujifungua ya mtoto wao ambaye amebarikiwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Kabla Tanasha kujitokeza na kuweka haya mambo sawa hadharani, mara tu baada ya kujifungua Oktoba 2 mwaka huu, zilisambaa taarifa nyingi sana, tunafahamu kabisa katika mitandao ya kijamii kuwa alidanganya, kwani alishajifungua long time ago nini na nini, mambo kama yale. Hivyo sasa Diamond Platnumz ambaye ndiye alitangaza kuwa amebahatika kupata mtoto wa kiume na mpenzi wake Tanasha katika tarehe hiyo hapo ambayo na yeye pia alikuwa na kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Baadhi ya mashabiki walimjua juu, tunajua kabisa ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii ambacho kinamwandama sana. Kila mmoja alikuwa anafunguka lake, mashabiki wali hate kinoma noma, walikuwa yani wako so ash kwa sababu walikuwa wanataka wajue ni kwa nini ameamua kufanya hivi, kwa nini wanamkosea Mwenyezi Mungu, maana yeye amepanga lake na wao basi wanafoji tu, wanafojifoji tarehe, wamedanganya sijui vitu vingine kama hivyo. Watu walikuwa wako tu ash, lakini kuna wengine pia walikuwa wanaelewa ambayo yanaendelea, ila wale wengine ambao ni wagumu wagumu bana wakawa hawaelewi kabisa yani, na hawataki kuelewa, walikuwa wanatamani tu waendelee kujua hivyo ambavyo wao wanatambua. Basi ikawa hivyo, watu wakawa wanafunguka mengi, lakini dada Tanasha Donna Oketch ameamua kuwatuliza na awaeleze kabisa kinaga ubaga, jamani, ukweli na hali halisi ya mambo, na kuzungumza kabisa ya kwamba anataka kuweka mambo sawa. Jamani, alitumia Insta story yake kuweka kibandiko maalum cha hospitali tunaokumbuka kabisa ya Aga Khan jijini Dar alichovalishwa mkononi, ambacho kilionyesha ya kwamba mtoto wake huyo jamani alizaliwa Oktoba 2 mwaka huu na namba yake ya kuzaliwa ni 158031, na yeye mwenyewe akaweza kufunguka na kusema kabisa kwamba nimekaa leba kwa saa 17 na ujauzito wake ambao uliweza kudumu kwa wiki 42, nimejifungua kwa njia ya kawaida. Sasa ni mama wa mtoto mzuri wa kiume anayeshare birthday na mpenzi wake jamani Diamond Platnumz, na akaweza kufurahishwa kabisa na kushukuru jamani, akimshukuru Mwenyezi Mungu.
Hewala jamani, ashukuriwe kwa sababu ameweza kumpatia mtu ambaye ameendana naye kinomanoma, kuanzia kumfurahisha, kumwekea kumbukumbu nzuri sana, maana kila akiwa anasherehekea siku ama kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wake, basi pia vile vile atakuwa anakumbuka siku aliozaliwa mpenzi wake, baba watoto wake Diamond Platnumz. New couple in town na nice couple vile vile in town, ambayo sasa hivi inazidi kumake headline kinoma noma. Watu walikuwa wanafunguka mengi sana, lakini naamini kabisa kwamba lile ambalo mlikuwa mnataka kulifahamu basi mmeshalifahamu. Tanasha Donna Oketch ameweza kuwaziba midomo jamani wale manyakunyaku na mapaparazi ambao wanapenda kudadavua, basi mmeshaambiwa kabisa ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch hajawahi kuekti wala hajaekti tarehe wala kufoji wala nini. Amebeba mimba miezi yote 9 ambayo inatakiwa yeye abebe, na ameweza kubeba ujauzito wake kwa wiki 42 na akaweza kujifungua kwa kukaa masaa 17 leba. Si kitu cha mchezo mchezo wala si kitu cha kispoti kama mnavyofikiria. Yaani amekaa zaidi ya nusu siku leba akisubiri tu Mwenyezi Mungu aweze kumpatia huyo baby boy, na amefanikiwa kabisa kumpata mtoto yule. Kwa hiyo watu mtulie, msiendelee kusambaza story ambazo hazina maana na haziendelee kumake headline katika mitandao ya kijamii ili tu nyie mtafute kiki kwa namna moja ama nyingine. Mdada Tanasha Donna hapendezi na hilo jambo, na tunafahamu ni mdada ambaye ni mkimya, basi msimforce azungumze sana, maana si kiroporopo. Ni mdada ambaye anasifika kinoma noma, mwenye adabu zake, mwenye heshima zake, mdada ambaye kiukweli ni moja kati ya wadada wazuri sana ambao Diamond Platnumz ameweza kujaliwa. Sijui kama mkaka Diamond Platnumz akiachana na Tanasha Donna Oketch basi atafanikiwa kupata mwanamke mwingine mzuri kama yeye, sidhani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch yuko kipekee pekee, yuko unique, hamna anayekataa kwa hilo hapo. Ni kweli yuko unique sana na ni mwanamke ambaye anajitambua kinoma noma, akijua nini amefanya na nini aendelee kukifanya zaidi, akihakikisha kabisa ya kwamba anamlea mwanae vizuri zaidi na kuwa mama bora sana katikati ya hiki cheo ambacho amekipewa sasa hivi, cheo chenyewe cha kuwa mama kabisa jamani, akiwa young mother jamani, ambaye anamiliki huyo baby boy ambaye kila mmoja anamfurahia. Unajua mtoto amependwa kinoma noma, eh? Watu wengi wamempenda sana mtoto huyu, ukiachilia mbali ya kwamba ndio kuna uwezekano ikute ni kweli walifoji maybe day, ila sisi haituhusu as long as tumepokea thibitisho kamili kutokea katika hospitali ile ya Aga Khan ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch ni kweli alijifungua ile siku na alikaa leba kwa masaa 17. Kwa hiyo no worry out jamani, uhalisia uko hapo na ndio kitu ambacho kipo sasa hivi. Vipi sasa wewe ambao unazidi kuweka doubt jamani, na wakati imesha iko hadharani, kila kitu kiko wazi ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch bwana kwa sasa hivi hapa ameweza kujifungua mtoto wake Swala Masalimini na anaendelea kumfurahia mtoto akiwa kabisa amemaliza wiki ya ameshamaliza wiki mtoto yule wa Tanasha Donna Oketch. Ukipiga mahesabu kuanzia tarehe 2 mpaka leo ameshamaliza wiki, anaanza kuhesabu sasa wiki ya pili kabisa na kuelekea kwenye siku 10 zake ambazo atakuwa anafurahishwa jamani. 10 days bado tujisubiri 40 days ikifika ni hatari hatari. Hivi hilo lipati litakuweje, kama Latifa ama zaidi ya Tifa? Mimi nahisi litakuwa zaidi ya Tifa kwa sababu hata baby shower ilikuwa ni zaidi ile ambayo Tifa aliweza kufanyiwa. Naamini kabisa ni moja kati ya mtoto ambaye Diamond Platnumz anampenda kinoma noma. Ni King, King mwenyewe ambaye anasubiriwa, King mdogo ambaye kila mmoja anamfurahia na kila mmoja anamkubali sana mtoto huyo hapo. Hatuelewi ni kwa nini amependwa kiasi hiki kuliko watoto wengine wote wa kiume wa Diamond Platnumz Chibu Chibudenga. Tunaweza tukasema moja kati ya watoto ambao wamependwa kinoma noma ujio wao hapa duniani ni Tifa na huyu mtoto wa Tanasha Donna Oketch kwa upande wa watoto wote wa Diamond Platnumz. Mimi sitaki kusema sana, lakini huo ndio uhalisia na ni kitu ambacho kiko wazi. Hivyo unaonaje kuhusiana na hivyo ambavyo mdada Tanasha Donna Oketch anakuwa mkimya mpaka inaleta yani mwamko fulani hivi, yani watu hadi wanaenjoy. Akija kujibu anajibu na anaweka na udhibitisho juu. Si mdada wa roporopo nyingi, hapana. Ni mdada ambaye anakuwa makini sana pale ambapo anatakiwa kujibu yale maswali ambayo mafans wanakuwa wanajiuliza. Ni moja kati ya mdada ambaye hatokaa apoteze watu kwa sababu wanampokea na kumkubali jinsi alivyo. Hamna ambaye ampendi mdada huyu Tanasha Donna Oketch, anakubalika sana, si kwa TZ, si kwa Kenya. Bado watu wanamkubali wakiendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba awe ndiye the last And the first one kwa Diamond Platnumz, yani asione kwingine jamani, kila atakayemuona amuone kama Tanasha tu, asimuone mdada mwingine zaidi ya Tanasha Donna Oketch, mwanamke ambaye ni mstaarabu zaidi kuliko maex wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao, yaani wapenzi wa zamani. Hapo tunamzungumzia Mobetto, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Official Lini na wengine wengine wengi ambao kwa stories za chini ya carpet Diamond Platnumz alishawahi kupenzika nao. Nani ambaye anabisha Tanasha Donna is more the best kuliko wengine wengi? A drop comment yake hapo, alafu pia uzungumzie lile ambalo unaona ya kwamba Tanasha ametofautiana na wengine, lakini mi nakubali kabisa ya kwamba ni more than others, yani ametishi kinomanoma, alafu anamstahili kabisa Diamond Platnumz. Dondosha comment yako kulingana na historia ambayo nimekudondoshea Tanasha Donna Oketch, kuwazima kabisa wale ambao wanazidi sasa hivi kuendelea na kitu ambacho kimeshapitwa, wakilalamika ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch bado eti ile day ambayo alijifungua mwanae si ya kweli, eti amefoji, na wakati ameshaweka wazi ya kwamba hiyo siku jamani alikaa leba masaa 17 na ndio siku ambayo ameweza kumpata mtoto wake. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, endelea kutembea na sisi. Pia usisahau kabisa kusubscribe channel ya Bongo Touch na kutana na notification. Utakuwa umetisha kinoma noma, alafu pia unakuwa unapata tano yako ya nguvu sana kutokea Bongo T Bongo Touch. Bye bye.